Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media popote pale ulipo unapoendelea kututazama, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Bado tupo katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, tukiendelea kushuhudia makuu ya Mungu ambayo anatujalia katika maisha yetu. Na hii siku ya leo kulikuwa na adhimisho la misa takatifu ya kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara ambayo kipekee imefanyika katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa, na tumeshuhudia ugeni mbalimbali kutoka majimbo mbalimbali ya ndani ya Tanzania, wageni kutoka Dodoma, Morogoro, Bukoba, Mwanza na sehemu nyinginezo wakija hapa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa kushuhudia makuu ya Mwenyezi Mungu. Na pembeni yangu nipo na WAWATA Chipukizi ambaye tunategemea siku za usoni ndio wataliendesha gurudumu la WAWATA. Atakwenda kutuambia majina yake na atatushirikisha furaha yake katika kushiriki tukio hili la siku hii ya leo. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda mimi mtazamaji angependa kufahamu ni nani ambaye unaongea.
Kwa majina naitwa Winifrida Emmanuel Donald, natokea parokia Familia Takatifu Mburahati, ni mwenyekiti wa vijana.
Familia Takatifu Mburahati, ni mwenyekiti wa vijana, na nimekuona umevalia sare ya WAWATA Chipukizi, umependeza kweli kweli, hongera.
Asante.
Labda ni nani alikushawishi katika kujiunga na WAWATA Chipukizi, na ukizingatia vijana ni wengi kweli kweli, lakini ambao wapo kwenye WAWATA Chipukizi ni wachache. Pengine mtu anaogopa akivaa nguo ya WAWATA ataonekana yeye ni mama, pengine kama hajaolewa atakosa mume, au kama pengine kuna mambo anataka kuyafanya, mimi nitaonekana ni mama bwana. Unawaambia nini wa mama ambao, amini vijana ambao wanatamani pengine au wanapaswa kuwa katika level ambayo upo nayo wewe au nafasi ambayo upo nayo wewe, lakini wanaogopa, na sababu ambazo wanaogopa ni sababu zisizo za msingi?
Mimi cha kwanza sikushauriwa na mtu, ila kitu ambacho kiliniokoa mimi na kufanya kuipenda WAWATA ni semina. Na kwa nini mimi niwe chipukizi? Chipukizi ni kijana Mkatoliki, yani kiwawa, lakini anayeandaliwa kuwa WAWATA wa baadaye. Sio kwamba wewe ukishakuwa chipukizi, ushakuwa chipukizi WAWATA ni kwamba wewe umekuwa WAWATA, hapana. Yani wewe unaandaliwa kuwa mama bora kwa ajili ya baadaye. Na chipukizi anaanzia miaka 18, ina maana tumeambatana ndo vijana ndo hao hao mpaka miaka 35. Kwa hiyo wakati tuko kwenye maandalizi ya kuandaliwa kuwa chipukizi, na imani baadaye tutakuwa mama bora. Kwa hiyo mimi nawaomba vijana wenzangu wasiogope, kwa sababu kuwa chipukizi ni unaandaliwa, unatengenezwa, haikubadilishi wewe kuwa viwawa, haikubadilishi wewe kuwa labda chama chochote cha kitume, lakini unapikwa, unatengenezwa kikanisa ili baadaye uje kuwa mama bora, mama wa mataifa mbalimbali. Kiukweli napenda WAWATA.
Labda mpaka kufikia siku hii ya leo, kwanza una muda gani tangu umejiunga na WAWATA Chipukizi?
WAWATA Chipukizi nakumbuka nilijiunga mwaka 2019, ilikuwa ndo mara ya kwanza inazinduliwa parokia ya Manzese.
Aha, naam. Katika tukio hili kubwa ambalo siku ya leo tumeshiriki la jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara, na tukizingatia wewe ni WAWATA Chipukizi, mpaka siku hii ya leo unafikiri umepikika kwa kiasi gani kuelekea kuwa WAWATA kamili?
Jamani, kwanza niseme namshukuru Mungu. Yaani natamani tu hata niruke miaka nifikie miaka 35 ili na mimi niwe WAWATA kamili. Kwa sababu kwanza nimepikika sana. Yaani nimepikika sana, nimejifunza mengi, nimekutana na fursa mbalimbali, mafundisho mbalimbali ya kina mama. Lakini vile vile bado mimi naendelea kuwasihi vijana waje WAWATA Chipukizi. Watapata vitu vingi, watabadilika kwenye mambo mengi, watapata semina nyingi sana. Mimi nafurahi sana kuwa WAWATA Chipukizi, lakini naendelea kuwa WAWATA vile vile kutokana na umri wangu, bado kama miaka miwili, lakini bado yani naipenda WAWATA sana, yani sana. Na bado yani mimi ni WAWATA japokuwa ni kijana.
WAWATA Chipukizi imekuwa chachu kiasi gani katika kuikuza imani yako tangu umejiunga mpaka hivi sasa?
WAWATA Chipukizi kwanza imeniimarisha kiimani, imeniimarisha sana kiimani, sana sana kwa mafundisho ambayo tunakutana nayo sisi kama wasichana.
Kuwa nasi hapa, lakini naona pia uwepo wa mwanangu mkuu wa wilaya ya Temeke, lakini pamoja na mkuu wa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, dada yetu Kamba, lakini nimeona nywele za mwenyekiti wa UWT Taifa, naye yuko hapa, nilimuona kwa mbali.
Kwa imani nyingi. Kwanza imani ya kwanza kuto kuiacha dini yangu na kuifuata dini nyingine, yani dhehebu zingine, hilo la kwanza. Lakini cha pili kunifundisha kwamba Mama anakufundisha unatakiwa mtoto wa kike uweje, uvaeje, uwe kwenye mazingira gani, unatakiwa uwe kama mama, uwe katika staili gani ya maisha. Kiukweli hata mimi pia ni mama na binti yangu hapo, lakini najifunza, naendelea kujifunza jinsi ya kuwa mama bora.
Nawashukuru sana kwa kuja kutuunga mkono, lakini nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa Biwine Mutia, mjumbe kutoka Kenya kwenye bodi ya wanawake wa Katoliki duniani,
Yaani wamenifundisha mengi hawa mama kwa kweli. Mungu awabariki sana WAWATA wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini vile vile awabariki walioanzisha hii WAWATA Chipukizi, wamekuja kutufundisha vitu vingi sana, yani sana.
Siku hii ya leo katika tukio hili kubwa linalofanyika katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, mgeni wake rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye hivi sasa anaongea pale jukwaani, na kwa namna pekee kabisa ameguswa kuungana na wamama wengine ambao wameshiriki katika tukio hili, hususan nyie WAWATA Chipukizi.
pamoja na Bi Anastasia Musimi, rais wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Kenya, mnaomwakilisha Bikaria kule duniani.
Pengine wewe umelipokeaje hili la mama Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi wa tukio hili kubwa kabisa la kikanisa?
Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa halmashauri ya walei taifa, jimbo kuu la Dar es Salaam na viongozi wa vyama vya
Yaani siwezi hata nisemeje, sijui nisemeje, lakini ni surprise.
nitambue uwepo wa mwakilishi wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania, lakini pia Bi Grace Mtawali, mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Dar es Salaam, na Bi Amina Salum Khalfan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Zanzibar.
Yaani ni surprise yani sana. Kwanza sikufiri au sikutegemea ipo siku nitamuona Mama Samia Hassan Suluhu hivi live. Hata kama sijamsogelea, lakini kitendo tu cha kumuona tayari yani ni baraka tosha. Na ni kitu ambacho najifunza, sio mama tu, kuna viongozi wengi sana ambao tumewaona, kuna viongozi wengi ambao tumetambulishwa.
Wote tunatambua uwepo wenu, ndugu zangu, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana.
Kiukweli namshukuru Mungu kwanza, nafurahi kuwa Mkatoliki, nafurahi kuwa kijana, lakini nafurahi kuwa WAWATA Chipukizi.
Miaka 50 ya UWAWATA,
Na imani leo hii nisingekuwa chipukizi, nisingeweza kusimama mbele na kucheza na kumuona mama ananiangalia.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kiukweli nimefurahi, nimefurahi sana, namshukuru sana Mungu, yani sana.
Kwa kweli umetengeneza historia mpya katika maisha yako. Kwanza kabisa kumuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania live, na yeye kukuona ukiwa unacheza pale, kutumbuiza katika sikukuu hii, siku hii kubwa kabisa ya kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA. Labda pengine una neno gani, una neno lipi kwa WAWATA ambao wako nyumbani hivi sasa wanakutazama, na WAWATA wote Tanzania na ulimwenguni ambao wanakutazama hivi sasa, unawaambia nini? Pamoja na kwamba hujafikia ule umri wa kuwa WAWATA kamili, lakini unaweza ukawa na neno ambalo linaweza likaleta chachu ya ustawi katika utume huu wa WAWATA. Nini neno lako kwao?
Mimi neno langu kubwa kwanza kwa wamama WAWATA ambao wako majumbani, cha kwanza tupende kushiriki matukio kama haya, tukianzia kwenye maparokia yetu.
Nataka niwaambie chipukizi mmeimba vizuri sana. Ujumbe ulikuwa muhimu sana.
Lakini kingine ni waombe pia mama zangu wawatoe watoto wao kushiriki kwenye matukio kama haya.
Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya kihistoria.
Wanaposikia tukio lolote la WAWATA wawe lazi kumtoa binti yao kwa gharama yoyote ile, kwa sababu unavomtoa mtoto anakuja kuchota ile chachu, yani anakuja kuchota ule upendo wa Kristo ambao upo kwa wamama hawa WAWATA.
Kwa yote hayo nasema asanteni sana. Na viongozi wengine mbalimbali, nimesikia risala ya mwenyekiti wa WAWATA kwamba WAWATA ni chombo kilichoanzishwa mwaka 1972 ili kuwaunganisha wanawake wote wa Katoliki Tanzania kwa malengo mahususi ya kuwaendeleza kiroho na kimwili ili waweze kutoa mchango wao kikamilifu kwa kanisa.
Mimi ni kwa ombi langu ndo hilo, na ushauri wangu kwa wamama wote, na waomba wawatoe vijana wa kike, wasiogope eti mwanangu, hapana, wawatoe waje tujumuike. Kunavyokutana tunapata maarifa mbalimbali. Na waomba sana mama zetu, kwa sababu wengine changamoto inakuwa ni kwa wazazi, basi watutolee vijana hawa chipukizi waje waone chachu ya Mungu ilivyo kwa mataifa mbalimbali, kwa sababu hili ni taifa, tuko watu wengi kutoka majimbo mbalimbali.
Lakini pia wanawake hawa waweze kujiendeleza na kuchangia pato la taifa kupitia shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Najua leo huko nyumbani kuna vijana wanaangalia hichi kitu walikuwa wanatamani, lakini inawezekana hawakushirikishwa.
Nataka niseme kabla sijaingia ndani ya uwanja huu, nilipitishwa kwenye maonyesho nione shughuli za wanawake wa WAWATA, na kweli nimejionea jinsi WAWATA ilivyopania kuwafundisha wanawake kujitegemea kiuchumi.
Kwa hiyo mimi ombi langu ndio hilo. Lakini pia niwaombe vijana wenzangu wawe wa kujitoa. Wajitoe kama Yesu alivyojitoa sadaka. Mambo ya kanisa ni kujitoa, na unapojitoa ndo unabarikiwa. Unabarikiwa, unajitoa, unafanya, jitoe tu, wewe sema mimi nafanya, lakini Mungu wewe nitendee vile unavyopenda.
Nimekuta shughuli katika kazi ndogo ndogo, lakini kazi ambazo wanawake
Kwa hiyo nawaomba tu wajitoe sana.
Naam, pamoja na kwamba wewe ni WAWATA Chipukizi, lakini nina imani kabisa wewe ni kiwawa na katika hiyo parokia ambayo unatokea.
wanaweza wakajipatia kipato. Kwa hiyo niwapongeze sana WAWATA kwa shughuli hizo zinazofanyika, na niseme kwamba serikali iko pamoja nanyi, itaendelea kuja na programu mbalimbali za kuwawezesha wanawake ili waweze kujipatia.
Pengine katika shughuli zako za utume katika hizi sehemu mbili, ukiwa kiwawa katika utume wa VIWAWA, lakini pia ukiwa katika WAWATA Chipukizi, pengine kuna sehemu moja ambayo inakufanya usitimize sehemu nyingine kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa. Pengine ukiwa katika shughuli za VIWAWA kuna kufanya usitimize wajibu wako katika shughuli za WAWATA Chipukizi.
Niseme kwamba mafanikio yaliyopatikana yanaonesha na kuongozwa na dhamira yenu kuu ya kutumikia na kuwajibika, ambayo leo ipo chini ya kauli mbiu isemayo miaka 50 ya WAWATA, umoja, mshikamano na uadilifu wa uumbaji.
Hapana, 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 hakunifanyi, kwa sababu matukio ya WAWATA sio kama ya VIWAWA ya kila siku au ya mara kwa mara au ya mwisho wa mwezi au ya kila baada ya miezi mitatu. Matukio ya WAWATA yanaweza yakatokea kwa mwaka mara mbili au mara tatu na yanakuwa kwenye ratiba.
Umoja wenu huu
Kwa hiyo akizuru wala akiasili chochote kwangu na vijana wa parokia yangu.
pia una umuhimu wa kipekee kwa kuwa WAWATA ni mwanachama wa World Union of
Basi dada, mimi nikupongeze kwanza Kwa kuhudhuria katika adhimisho hili la misa takatifu ya kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania. Hongera kwa kutengeneza historia kwanza, lakini pili nikupongeze kwa kuamua na kupokea ule mwito wa wewe kuwa WAWATA Chipukizi ukiwa unaandaliwa kuelekea katika utume kamili wa WAWATA ambao ni msingi kama alivyosema Baba Askofu katika homilia yake kwamba wakina mama wote ni watunzaji wakubwa wa uhai, hivyo wanao wajibu wa kutunza uhai na kuwa walezi bora kwa vijana na watoto. Nikushukuru na nikupongeze kwa mwitikio wako wa kufanya yote hayo kwa wakati mmoja huku ukiendelea kumtukuza Mungu kwa maisha yako.
Asante sana, nashukuru pia.
Lakini pia nikutakia wakati mwema kama ambavyo umeniambia awali kwamba shauku yako kubwa ilikuwa ni kumuona Mheshimiwa Rais live kabisa, na hapa tunavyoongea Mheshimiwa Rais tayari anatoa hotuba yake kule jukwani. Basi nikutakia wakati mwema, pengine uweze kumove kwenda pale sehemu ambayo ukikaa unamuona Mheshimiwa Rais ili uweze kumfaidi baadaye ukienda nyumbani waambie majirani na wanafamilia wengine kwamba nimemuona Mheshimiwa Rais live kabisa. Na jambo ambalo limekufanya muone Mheshimiwa Rais live ni jambo la kikanisa ambalo Mwenyezi Mungu anatukuzwa katika hayo yote. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante na kwenu pia.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, ukiwa bado unaendelea kututazama, tulikuwa bado katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kulikuwa na tukio kubwa kubwa kabisa la kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara. Kama ambavyo unaona huko WAWATA ni wengi kweli kweli, wamejaa, wanaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtukuza kwa zawadi ya maisha na zawadi ya utume huu wa WAWATA ambao amewajalia katika kanisa, lakini kwa zawadi ya malezi ya watoto na vijana ambao amewajalia katika kanisa na katika jamii. Tuendelee kuwaombea wakina mama hawa ili wanapotekeleza majukumu yao hayo waweze kumtukuza Mwenyezi Mungu na waweze kutiwa nguvu katika nyakati ngumu ambazo wanapitia, ili Mwenyezi Mungu aendelee kutukuzwa na wanadamu waendelee kutukuzwa daima na milele. Mimi ni Peter Kisoki wa Jugo Media. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iendelee kuwa pamoja nawe, endelea kusalia pamoja na sisi.